Hiyo mambo unaniambia hapa sasa, wewe sio mbunge tena, wewe ni waziri. Hiyo mambo umeniambia, tunaenda kusukuma na wewe. Wewe sio mbunge wa kusema ho serikali hiyo, serikali ni wewe. Kwani serikali ni nani tena? Yeah. We sit with you in cabinet. That is the highest decision making body of the country. Na chairman ni rais. Na mtu yake ya mkono ni mimi. Yeah. So you cannot be a minister na badala usaidie wananchi kuelewa program ya serikali imefika wapi na ile imekwama, usaidie wananchi hiyo kitu ipatikane, unakuja hapa kulia, kuchochea na kulalamika. It is not possible. Ukitaka kulalamika, out. Kama umeshindwa kutetea watu, out. Kama unataka kutetea watu ya mbele wapate maendeleo, in. Kanana hata ndo watu neguo kana teguo. Yes, you cannot be in government and then you are speaking like the opposition. Mimi sasa ni miezi sita nimekuwa deputy president. Umesikia nikilalamika hata siku moja? You cannot complain. You must work hard to make sure that what is not being done is being done because it is your responsibility. Si namna hiyo? Ile barabara inakwama, unaenda, unasukuma, budget inapatikana, una remind rais hapo, anaita minister wa treasury, tunaweka kwa budget, inatengenezwa. Kijiji ambayo iko na stima, wajumbe wanakueleza, unaongea na watu ya stima, unaita waziri, unaita PS, inanyoroka. That is the work of us who are in government. Kuna wengine walikuwa wanasema ati huyu deputy president hatusikii akipingana na rais. Oh, ni mtu ya kusema yes. Mimi nauliza, hujui job description ya deputy president ni kusaidia rais kazi, ni kusema yes. Yes. Ule hataki kusema yes atoke. Aende apinge akiwa nje. Kazi ya kupiga rais ni ya upinzani. Ndio unaona wale wanapiga wakiwa nje, we have no problem with them. That is their work. But you cannot be in government na unapiga ukiwa ndani. Si namna hiyo? Yeah. So sisi ni watu ya kusema yes. So sisi ni watu ya kusema yes. Kama ile ilisemwa na Moi, aliambia Kenyatta senior yes. Akapita akaendelea. Ule mzee wetu tulikuwa tunapenda anaitwa Mwai Kibaki alikuwa hapo. Watu wengi walikuwa wanamuita sijui Kiguoya, sijui General Kiguoya. Watu wengine wanajiona ni hodari, ni jamba. Ni jamba. Ako hapo anaitwa General Kiguoya, sijui nini. Alikuwa vice president wa Moi miaka 10. Alikuwa saa ingine anadhauriwa. Kuna hata wakati alitolewa vice president akakuwa waziri wa afya, akaendelea baadaye. Yeah. Uhuru Kenyatta, kuna watu walienda wakamchochea. 2002 wakati Uhuru ameshindwa na Kibaki, akakuwa leader of opposition. 2005 ikakuja. Uhuru alikuwa anapinga Kibaki kwa ile referendum ya 2005. Wazee wa Gema wakiwemo wazee wa hapa wa Ngome na Nyangi Ndierere na Kiama Kiama na Njuri Ncheke wakaita Uhuru wakamwambia, my friend, kama unataka kuongoza Kenya, wachana na upinzani, you must say yes sir to Mzee Kibaki. Wakati tunaenda uchaguzi wa 2007, Uhuru ambaye alikuwa leader of opposition alisimama nyuma ya Kibaki akasema yes sir. Si mnajua nini ilitokea? Huyu Ruto the same. Alikuwa anasema mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, si mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, leo ni rais. So kuna watu wengine hapa wanatufunza siasa. Ati ukuwe deputy president alafu unapigana na rais. Ukuwe minister unapigana na rais. It's not possible. Ukitaka kupiga rais, enda kwa upinzani, tumenyane ukiwa huko. Huwezi kuwa wewe rais na hao wazee wamekubariki, kwa sababu kabla rais akuteue lazima aangalie na asikize Na ako na system ya kusikiza, ajue kama uko na heshima nyumbani. Hao wazee wamekuheshimu, rais amekufanyia heshima, umepewa bendera. Hii county bendera ni wewe tu unapeperusha. Haiwezekani ati wewe yule yule ambaye umebahatika, Mungu amekupatia bahati, rais amekubahatisha, wazee wamekubariki, alafu wewe ndio unakuja kuchochea wananchi hapa na ile mambo bado kutendeka. Badala ya urudi Nairobi usukume rais na deputy rais na cabinet ministers wenzako ifanyike, unakuja kuchochea wananchi hapa na kuleta chuki na kuleta uchochezi na kulalamika kama mwananchi wa kawaida. Your business first, you must tell the people what has been done. Tumesema tutabadilisha siasa ya Kenya. Sisi viongozi ambao tumechaguliwa tuache mtindo wa kungojea siku ya kampeni ati saa hiyo ndio unatambua mama mboga na mtu ya bodaboda. Ati unangojea siku ya kampeni huko 2027 ndio unakumbuka kuna mtu anaitwa mama mboga, unamtafutia apron. Unakumbuka kuna bodaboda, unamtafutia reflector. Ni lazima tutembee na watu wetu wote kila siku, hata kama ni wakati wa kampeni ama sio wakati wa kampeni. Mimi kama naibu wa rais, kazi yangu ni kuchukua maoni kwa wananchi, napelekea rais huko Nairobi, natafuta mawaziri, natafuta ma PSs, tunakuamua ile miradi inakamilika. Ikikamilika naita rais anakuja kufungua. Sio ndio kazi ya deputy president? Sio ndio kazi ya msaidizi wa rais? Niendelee na hiyo kazi nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Wacha nione wale wanasema niendelee na hiyo kazi. Asante sana.